Usanuaji kama usanuaji, niko na Marioo Toto Badi mara baada ya mashabiki kulalamika kwa wingi sana kwamba amekuwa na urafiki sana na Diamond lakini hakuna kinachoendelea. Yani tukizungumzia labda kama kuna kolabo, kwa sababu kama Jux ni rafiki mkubwa sana wa Diamond, lakini tayari wameshafanya ngoma kama tatu. Kuna ile Sugua, kuna Enjoy, lakini pia kuna Ololufe. Kwa ni moja kati ya kolabo ambazo zimefanya vizuri na zimefanya poa, na ni kutokana pia na ukaribu kati ya Jux pamoja pia na Diamond. Lakini what a breaking kwa Marioo, yani ukaribu ni mkubwa lakini hakuna maendeleo yanayofanyika, na mashabiki ndio wameona kwamba Marioo ni kama amekuwa akitumika tu na Diamond, labda pengine wanapokuwa karibu, na ndio maana kuna wakati Mwijaku alishawahi kuzungumzia kwamba labda pengine Diamond amekuwa akiwa karibu na Marioo kutaka kuzima nyota yake, lakini kweli ni kwamba issue ambayo inawatesa sana mashabiki ni kutaka ngoma mpya kati ya Marioo pamoja na Diamond, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kwa Marioo kuwa karibu sana na Diamond, na hata wakikutana Marioo amekuwa ni mtu ambaye yuko so calm na amejitahidi sana kuonyesha heshima na taadhima kwa msanii wa Bongo Flava ambaye tunamzungumzia kwa hivi sasa ndo King of Bongo Flava ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunategemea kuona Diamond akionyesha ile appreciation kwa mdogo wake Marioo na kuweza kumbless kama ambavyo ameweza kumbless Juma Jux. Basi tunategemea hata kwa mashabiki ambao hivi sasa wamekuwa wakilaumu na kuona kwamba yani hata kwenye hii issue ambayo Marioo ameonekana kwenye video mpya ya Sasampa ya Diamond, lakini hakuna kinachoendelea wala kuona kwamba labda pengine kuna project inayokuja soon kati ya Diamond na Marioo. Yani ni vitu ambavyo inawashangaza sana mashabiki na kuona shida ni nini, kwa sababu kama Marioo ni msanii mkubwa, anafanya poa, ana uwezo mkubwa, lakini bado hatujawahi kusikia nini ambacho kinaweza kikafata kati ya Diamond na Marioo. Tumeshaona Marioo kuweza kumpata kwa urahisi Harmonize, lakini pia tunajua Marioo tayari pia kwa Rayvanny tayari na hata kwa Alikiba. Yani msanii ambaye bakia kufanya naye collab na ndio msanii mkubwa na ndio King of Bongo Flava basi ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo bado kuna shagala bagala linaloendelea kati ya Diamond na Marioo. Hatujajua kwamba labda pengine Diamond anaogopa kufanya collab na Marioo, kuhisi kwamba labda pengine anaweza akamshushia brandi, ama anahisi kwamba anaweza akamfikisha mahali pa juu kutokana pia na uwezo Marioo. Yani tunashindwa kuelewa nini shida kati ya Diamond na Marioo wakati ni watu wa karibu, lakini hakuna kinachoendelea baina ya projekti zao za kimuziki. Sasa hebu tushare pamoja kwenye upande wa comment kuhusiana pia na hili sakata kati ya Diamond lakini pia na Marioo Toto Badi, Bwana Omari, Mrs Paula. Sina la ziada, lakini cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.